Kwema.
Kwema kabisa mjomba.
Vipi hao wanangu wapo kweli?
Bwana, wanao wapo, lakini wanao ulivyowaleta walileta kizaazaa hapa, na hicho kizaazaa kimesababisha mpaka mimi nikose kuelewana na watu. Umesikia mjomba?
Angel, Angel,
Angel na watoto zako wawili wale, akiwepo Margaret.
Angel, Angel, Angel. Hebu niletee kiti.
Kwa hiyo nikasema baba yao akifika itabidi nimfundishe adabu.
Jambo hili. Baba mzima.
Kwa hiyo mjomba, afadhali leo umefika hapa tuongee, lakini baada ya maongezi ya baadaye lazima heshima ipatikane.
Mjomba, mbona nitisha?
Lazima. Yani hiyo nilikuwa nimepanga mjomba, nilikuwa nimepanga nikasema mjomba akifika lazima nimpige fimbo,
Ah, mjomba usifanye hivyo bwana mjomba.
kwa sababu malezi niliyokulea wewe sio malezi uliyowalea watoto wako. Watoto wanavaa masuruali, watoto wamekuwa jeuri, wanakopa pesa mtaani na wanatumia jina langu mimi,
Mtoto ana tabia gani? Hiyo pesa mjomba imetoaje?
na matokeo yake wamesema kwa sababu ninawapa chai na miogo. Sasa nikasema haina shida kwamba mimi nitampigia simu baba yenu atakuja, lakini mimi siwagusi. Kwa hiyo leo umefika mjomba, lazima hapa tuyaweke mambo sawa. Wao watoto umewalelea vipi na umewapa misingi ipi na kwa nini wanafanya tatizo? Ndio maana mjomba umekuja leo.
Hodi baba.
Karibu mwanangu, karibu sana.
Asante. Asante baba.
Dada huyo.
Wao, habari za mjini?
Ni nzuri.
Hii
Ah,
Dada karibu.
leo
kaka.
Tena.
imekuwa bahati.
Habari za nyumbani.
Ni nzuri.
Kwema kabisa.
Imekuwa bahati.
Kwema kaka, za siku.
Salama, karibu dada.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Kumbe tulikuwa tumeongozana bwana.
Karibu sana.
Kumbe mimi nashuka sasa hivi tunaingia mimi mwenyewe.
Karibu.
Ndio naingia.
Kaka yako muda si mrefu anafika. Lakini sio amekuja kunitembelea.
Tunaingia bwana.
Nina kesi naye.
Kesi tena.
Nina kesi naye.
Bwana mimi nashindwa kabisa kumuelewa bwana mjomba wangu.
Nina kesi naye.
Si kuna shida nini? Watoto ni shida, kila siku napiga simu watoto kule nyumbani ni shida.
Kesi iliyokuwepo sio ndogo, kubwa. Mimi nimeishi kijijini hapa. Sijawahi kwenda kukopa hela hata hela ya upato. Lakini wale watoto umefika muda mfupi wameweza kumbadilisha mpaka Angel. Angel anavaa Angel mwana wewe anavaa suruali.
Angel mwanangu mimi.
Na wakaenda kwa mama mmoja anakopesha pesa. Huyo mama ni balaa.
Huyu mama anapaje pesa watoto kama wale? Kwa vishawishi gani?
Walitumia jina langu mimi bwana, usiniletee mambo ya kipumbavu bwana. Walitumia
Ah,
Mjomba.
jina walitumia jina langu mimi,
baba.
Mjomba, mjomba.
unasemaje? Wanawezaje kukopa hela pasipo kutumia dhamana? Wametumia dhamana yangu mimi.
Ah, mjomba mimi nakataa bwana, sio kweli, hawezi kufanya hicho kitu.
Sasa kama umekataa ndio inabidi nikutandike fimbo ili ujitambue.
Ah, hapana mjomba, utakuwa unawasingizia wanangu. Tabia hiyo wameanza wapi?
Nimekwambia hivi, wametumia jina langu mimi. Wale wanajulikana nani hapa kijijini? Wameenda wamesema babu anaumwa tukopeshe pesa.
Mbona tabia mimi sikuwahi kuiona jamani bwana.
Sasa hiyo tabia kama hujawahi kuona alikuwa hajakuonesha baba yao. Mimi wamenionesha. Kwa hiyo mimi nilichopanga, huyu ni mwazibu leo. Si unajua unajua mimi babako nilivyokuwa mkali.
Ah, hapana mjomba, hiyo haiwezekani.
Si unajua niliwahi kumchapa dadako mkubwa huko amezaa na watoto, au umesahau?
Mjomba, hiyo haiwezekani. Ah, huwezi kunizalilisha mjomba mbele za wanangu.
Nakumbuka ndio baba, lakini huyu ni mwanao, inabidi ukae naye
Kweli?
Tena afadhali ya huyu kwa sababu ni mwanaume, ni kama niliweza kumpiga mtoto wangu wa kike ambaye
umuelekeze.
Hapana mjomba.
nguo inaweza. Huyu ni rahisi kwa sababu kavaa suruali. Wewe kwani unamtetea huyu?
Mjomba, au wapendi wajukuu zako na wewe?
Au kwa sababu mtoto wa shangazi yako? Kuna namna nyingine?
Hapana baba, huyu ni mtu mzima.
Kama kuna namna nyingine,
Huyu ni mtu mzima,
Huyu ni mtu
Unanipigaje bakora mbele za watoto zangu?
mwelekeze.
mzima lakini njoo, unataka nikupige njoo basi. Njoo hapa.
Action.
Njoo. Njoo hapa.
Mjomba, mjomba, kwani mjomba? Ah ah.
Hamna hiyo. Nimesema hivi, kwetu mtoto lazima ate awe mjukuu, lazima asikilize sauti ya mjomba.
Mjomba, huwezi ukanipiga mbele ya dada yangu hapa mjomba.
Baba, baba, tulia.
Angel, hebu waite na wenzako mje hapa.
Abe. Mbona kama kesi nataka kuwa kubwa?
Ah, jamani.
Sio madogo haya. Haya ni makubwa.
Mimi nisingekuja huku. Mambo yenu kama haya nisingekuja.
Yaani ningewabeba. Dadako si amekuja huyu?
Ah.
Sasa nyinyi mnasimama nini? Hebu pigeni magoti. Naambia mnakuwa na kiburi. Kwanza wewe ndio sio kufundisha hivyo kwanza. Wewe mtoto mbona unichanganya kichwa?
Nimefanya nini?
Wewe uone kesi ambayo inaendelea hapa, mmeenda kukopa mahela huko mnamchanganya babu yenu. Babu yenu mwenyewe aishazeeka, huyu meno yameisha. Mnafanya nini? Mimi sijapenda kabisa.
Nyie mmepeleka wapi hela nyie?
Kaka, hebu kaa tumalize hili swala. Mimi nimekuja kwa amani nakuta kesi.
Ni bwana, ah, si.
Umeliona tatizo hilo? Tatizo umeliona? Sasa sikiliza.
Ni shida.
Shida hii wewe umeisababisha.
Kivipi babu? Kivipi mjomba?
Umemwona dadako? Umemwona dadako? Tangu amefika wewe ulifanya maamuzi gani hapa?
Sasa Sasa watoto tunafika sasa hivi hapa.
Nimesema hivi, umemwona dadako action ambaye alionyesha kwa watoto?
Ah, mjomba bwana.
Wewe bwana huna malezi. Sasa hicho ngoja nikwambie, ngoja nisikilize.
Wewe mjomba
Hicho ndio unachonipandisha mimi hasira. Wewe hujui kulea watoto. Unalea kizungu kizungu.
Wewe mjomba, watoto wamekosea watoto, mimi mjomba.
Watoto wamekosea watoto, lakini kupitia wewe, kwa sababu umemwona huyu alivyofanya huyu. Haya ndio malezi.
Ah, mjomba Mjomba bwana utakuwa unanichukia.
Wewe unalea vipi? Sasa mjomba, mimi naomba nionyeshe action mbele ya watoto wako. Nikuchape fimbo hapa.
Hapana mjomba, hapana mjomba hiyo.
Lazima mjomba, ngoja.
Baba, utakosea baba.
Nataka nimfundishe ili hawa watoto watambue kwamba babu ni mkali.
Hapa wasibiwa watoto sio baba yao.
Mimi nataka nimpige huyu. Alafu yeye ndo atawapiga hawa baadaye.
Ah, mjomba bwana hapana.
Kwa hiyo hutaki.
Ah, mjomba bwana hapana.
Kwa hiyo tayari umeshakuwa mkubwa na umekuwa jeuri.
Hapana.
Nivue msuli sasa.
Ah,
Asema nivue msuli.
Dada mimi naondoka. Mimi naondoka.
Basi kaa chini tuelewane. Chagua mawili, chagua mawili, chagua mawili. Chagua nikuchape fimbo.
Yapi sasa yapi tena mjomba?
Kaka, kaa hili sura tulimalize.
Sikiliza. Chagua mawili nikuchape wewe. Unajua nikikuchapa utapata uchungu. Karibu mama. Nzuri, habari za nyumbani?
Salama dada, karibu.
Habari.
Hakuna cha usalama nakuja sasa hivi.
Umeona kazi?
Nimekuja kupata ule mzigo. Leo siku ya ngapi?
Mzigo? Siku tatu.
Siku ya tatu saa ngapi saa hizi?
Saa hizi saa 2. Baba yao wale watoto ambao nilikuwa nimeongea siku zile amekuja na shangazi yao imekuja.
Mimi toka siku nilikukataa, Mimi baba zao siwajui. Mimi nimekujua wewe. Kwa sababu hata alivyokuja alitumia jina lako.
Waitumia jina langu mimi.
Baba yao mimi namjua.
Lakini nakumbuka siku ile nilisema kuna baba yao nitampigia.
Kwani dada unadai shilingi ngapi?
Huyu anaijua hela inamdai. Yaani sio kama matangazo ya FIFA unayojua. Huyu kila kitu anajua.
Ah, hapo nimechezea mchezo hapa.
Na afu sijakuja kuuza sura hapa.
Mjomba mimi hata simwamini huyu.
Mchezo upi sasa? Mimi tena uniamini?
Wewe mzee nipe hela yangu.
Mimi bwana hela sina. Baba yao huyu hapa, shangazi yao huyu hapa.
Mimi sina.
Una hela?
Kutoa hela.
Kwa hiyo
Yaani siku zote umekaa na furaha uniambia una hela. Ah, hela yangu utatoa.
Na mimi ndo maana nilimpigia simu bwana aje.
Yaani hela yangu utatoa vyovyote baba yangu hela utatoa.
Oho, mmeona kizaazaa hicho?
Hela utaitoa. Eti sina hela.
Kizaazaa mmekiona hicho?
Mtoto wa kiume unasema hela huna.
Umeona sasa nazalilika sasa.
Mimi naona unataka yaani hela yangu utailipa.
Dada unafika mbali, unafika mbali.
Yaani hela yangu utailipa kivyovyote.
Kaka kama una hela mpe aondoke.
Sawa. Bwana wewe unalipa hela kumlipa huyu mama?
Mimi ile jamani nalipaje hela? Hela sielewi imetoka itoka nyie.
Nyinyi.
Hela uelewi na wakati wanao
Nyinyi hamjakopa hela kwa huyu baba. Ongeeni basi.
Mjibu.
Hebu nyie Ondokeni kwanza hapa.
Hamjakopa hela kwa huyu mama.
Ondokeni hapa.
Hebu toka nje, toka nje. Nendeni ndani bwana, nendeni. Umeona sasa?
Hapana, unajua hivi dada. Hili jambo bana lilikaa.
Alafu jamani mimi naona hiki kigenge mimi naona kama mnanizingua. Mimi nataka hela yangu. Hayo mambo ya familia yenu mimi niliwakuta hapa yanihusu.
Dada kwani wewe una hata nini kidogo hapo?
Mimi sina hela.
Sasa wewe mtoto wa kiume umekosa hela unaenda kumwambia mtoto wa kike. Umeona jinsi mambo yako yalivyokuwa ya ajabu.
Shida unanisikia. Mimi siongea na dada.
Sasa mimi nakuchukia vipi?
Tena.
Wakati watoto wako ndio wamesababisha matatizo. Tangu lini madeni wakopa watoto wako wewe umwambie huyu alipe? Na watoto wako wewe ndio waliomsababishia kumbadilisha.
Ah, tunafanyaje sasa? Mimi hela sina.
Wewe sasa ndio utajua tunafanyaje. Maana hili zahama ndio tayari na huyu hapa yuko nyumbani kwangu mimi. Wewe unafanyaje hapa?
Kwa hela yangu naipata siipati.
Toa jibu.
Dada,
Ah, mimi cha kuongea hapo.
Mbona kama mnarusha na mipira hela yangu naipata siipati.
basi tupe
Sasa mimi najua hela yangu nitaipata kivyovyote vile. Nyinyi si hamna hela. Huyu mimi atanioa. Imradi hela yangu.
Umeona sasa? Mmeona?
Huyu mimi atanioa, na atalipia hiyo
Mmeona sasa? Tayari imeshabadilika picha ya Kihindi. Mwanamke analipa mali kumuoa mwana.
Utanikuta ndani.
Wewe dada,
Umeona sasa kizaazaa hicho? Imekuwa picha Kihindi. Maana Muhindi ndo analipa mali. Kwa hiyo mnanisababisha mimi nikalime kibarua kule ili yule atoke.
Mjomba ile liona ni kweli.
Na mke wa mtu yule. Sasa mume wake mwenyewe akija hapa inakuweje?
Hivi kaka, mtu sawa anadai hela.
Eh?
Kwamba anaweza kafika kapitilizia.
Yule mke wa mtu inakuweje? Unajua mjomba unanisababishia tatizo kubwa. Umeona kazi hiyo? Alafu umetoka mjini umekuja mikono mitupu. Leo angalia mtihani naikutana nao huo. Kwa sababu yako wewe. Alafu mjomba umezalisha mambo mengi wewe. Alafu unachukulia kawaida kawaida tu. Alafu nakwambia lala chini nikupige fimbo hutaki. Inakuweje sasa? Yaani wewe mjomba mimi sikuelewi. Wewe na dadako.
Vipi mjomba?
Kwa sababu dadako alivyokuja kila nikitaka kukuadhibu wewe, huyu dadako anakataa. Sasa mimi ili hasira zangu ziishe, nitoe machungu yangu, mimi mjomba lazima nikuadhibu leo.
Baba umefika mbali baba.
Fimbo hizo tatu. Hamna baba, hamna baba, hamna baba.
Ah, Kivipi mjomba?
Sasa sikiliza mjomba. Mimi ninasema hivi, lazima mjomba